Adieu, I hope you're doing fine. Kwa hiyo kama kawaida yetu guys, tumeshaingia kwenye nani yetu. Hapa nitakachofanya, nataka nionyeshe kitu kimoja kizuri sana. Kwa hiyo nitaingia kwenye docs and then naonyeshe kitu gani ambacho unaweza kufanya. Kwa hiyo unataka kubadilisha kwenda kwenye Binance. Na hisi tunaelewana. Kwa wewe unaitaka kubadilisha docs zako zitoke labda Bybit kwenda kwenye, kwa mfano OKX, kwa mfano kama mimi hapa na OKX, nataka nibadilishe kwenda Binance, nafanyaje? Nafanya kama ifuatavyo. Niangalie vizuri uweze kuelewa. Naingia hapa moja kwa moja, nita click hapo. Nita click, nikiclick itanipa option ya ku choose another option. Sawa? Nasema choose. Nitaingia kwenye exchange yetu, nita click, nita continue hapa chini kama mnavyoona huku chini, nita continue, nitabonyeza continue. Umeona hapa imeonyesha nini? To Binance. Kwa hiyo maana yake nini? Binance wao wanakupa up to 20,000 dogs on TG. Inamaanisha hapa wanavutia watu. Hizi sorry, hizo 20,000 sio kwamba hizo 20,000 sio kwamba yani wewe ukiziweka hizo dogi 20,000, sio kwamba ukiziweka hizo dogi 20,000 eti sio kwamba ukiparticipate utapata hapo moja kwa moja. Hapana, kuna watu watapata, kuna wengine watapata. Wao wanavutia watu wengi waingie kwenye exchange yao waende kufanya nini? Trade. Trade ndio inawapa wao pesa nyingi, na ndio maana wameweka hiyo bonus. Mtu wote anaruhusiwa kufanya chochote kile. OKX naye anaweza ka OKX naye ana bonus zake, Bybit ana bonus zake, Bitget naye ana bonus zake, Gate.io nao ana bonus zake. Kwa kila mtu, kila exchange inavutia upande wake, kwa sababu hizi ni sehemu za kwenda kunini. Kwa hiyo mimi nitasema send, kwa nitabonyeza send hapa chini. Kwa hiyo kwa sasa narudi hapa chini, nitabonyeza send. Na sisi tunaelewana. Kwa nitasema send. Do you have? Yes, ninayo. Mimi ninayo account. Kwa hiyo angalia kwenye Binance yenyewe ni tofauti. Binance wao wanakupa docs deposit address pamoja na memo. Na sisi tunaelewana hapo. Umeona? Deposit address pamoja na memo ni vitu viwili. Ile UID hapa haipo. Kwa hiyo tutatoka, tutaingia mtaani sasa. Tutaingia mtaani. In short mimi sina nani sana kwenda huko. Binance yangu ipo hapa moja kwa moja. Tulikuwa tunafanya, kama mnakumbuka, tulikuwa tunafanya kwenye video iliyopita, tulikuwa tunafanya price comparison na jinsi gani unaweza kutumia strategy ipi ambayo unaweza kuitumia kuingia sokoni, na niliwaambia kitu gani ambacho unatakiwa kufanya. Kwa hiyo kama hujaiona, hebu rudi kwenye ile video ili uweze kuona kitu gani ambacho kinaendelea. Okay. Kwa hiyo nani yangu hapa kidogo imekuwa sumbufu, haitaki kufunguka, lakini itafunguka muda si mrefu. Itafunguka muda si mrefu, ngoja tusubirie subirie kidogo. Ila kikubwa ambacho unatakiwa kuja, yes, hapo imeshafunguka. Market cap. Okay, ngoja. Hapo. Utaingia hapa chini. Utaingia hapo chini. Utaingia hapo chini, ukishaingia hapo chini kama panavyoonekana hivyo kwenye wallet, ukishaingia kwenye wallet uta click kwenye wallet yako. Kwa hiyo mimi itakuja kama hivi inavyoonekana. Nice, tunaelewana. And then kuna neno moja linaitwa deposit, hii hapa au hii hapa. Unaona hiyo deposit ndio una click hapo. Deposit maana yake unaweka. Ukishafika hapa usiwe na wasiwasi, nenda huku juu kabisa. Huku juu kabisa huku kwenye search, sehemu ya kutafutia, uta click, utaandika dog, D O G. Ukiweka tu dog itakuja ile dogs yetu. Umeona hiyo hapo? Kwa wale watu ambao hawajaiona, dogs yetu ni hii hapa, au tunaweza tukaifanya hivi ili ionekane vizuri hapo. Kwa hiyo ndio uta click hiyo. Ikisha click itakuja hivyo nini? Toncoin blockchain. Kwa hiyo utabonyeza Ton and then blockchain yako inakuwa hapo kama hapo. Both memo and an address are required to successfully deposit your dogs. Utabonyeza okay. Guys, mmeona hivi jinsi ilivyo? Na hisi tunaelewana. Mmeona hivi jinsi ilivyo? Mmeiona hivi jinsi ilivyo, si ndio? Memo yako ni hii hapa.
Hii deposit memo yako ni hii hapa. Haya maneno hapa. Unabonyeza hapa, una copy. Au kwa wengine unaweza ukascan, huwezi kuscan lakini kwa sababu ya nani. Deposit address yako wewe ni hii hapa. Utabonyeza hapo, utapita hivi. Both memo and an address are required to be successfully deposit your dogs to Binance. Na hisi tunaelewana mpaka hapo. Toncoin contract information hizo. Kwa hiyo ni vitu viwili tu ambavyo unatakiwa kuchukua. Cha kwanza ni memo, cha pili ni deposit address. Kwa hiyo utakopi deposit address, utakuja kuweka hapa kwenye deposit, na memo na utakuja kuweka hapa kwenye memo, and then una send. Na hisi tunaelewana mpaka hapo. Kwa hiyo hapo wewe utakuwa umeshamaliza zoezi la kubadilisha exchange yako kutoka kwenye Bybit au OKX kwenda kwenye Binance. Kwa hiyo mwenyewe utaangalia sehemu gani kwako ni nzuri. Kama utaenda OKX that's okay, kama utaenda Bybit nayo that's okay, ni wewe tu. Umeona? Najua watu wengi sana tutaenda Binance kwa sababu tuna nani ya Binance, kwa hiyo itakuwa ni rahisi na ni vizuri zaidi. Baadaye utasend hapo, basi unakuwa ushamaliza ile zoezi lako. Tunasubiria tarehe 26 tuchukue mipunga yetu, mambo yafanyeni, mambo yaende. Kwa mpaka hapo saizi sidhani kama kuna kitu chochote kile ambacho nini. Mimi saizi bado nipo kwenye OKX, kwa hiyo siwezi kubadilisha kule, nitakuja kuna nini kwa huko baadaye. Okay guys, have a nice day. Kwa wale wote wenye maswali yoyote unaweza ukauliza. Na wewe ambaye hujafungua account ya Binance, ukiangalia hapo chini au kwenye comment hapa chini, kwenye comment chini ya hii video au kwenye comment ya hii video hapa chini kuna link. Hiyo link itumie na weka hayo maneno ya mwisho, hiyo referral code, utapata bonus ya asilimia, utapata bonus ya $100. Guys, sasa muelewe, hiyo bonus ya $100 ni ya kufanya trading. Kuna watu wengine mtu anahisi bonus ya $100 eti anapewa ashike mkononi. Hapana. Wewe ukiwa unafanya trading kule unakatwa fee. Umeona? Ukiwa una swap unafanya nini unakatwa. Kwa zile fee zile mpaka asilimia mpaka $100 hautokatwa. Ndio hiyo bonus ambayo inazungumziwa hapo. Na sisi tunaelewana mpaka hapo. Okay guys, have a nice day. Thank you.